Eneobunge la Emuhaya, mbunge wa eneo hilo Omboko Milemba, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha walimu wa sekondari na vyuo yani KUPPET, alisambaza barakoa kwa wanafunzi katika eneobunge hilo ili kuwapa kinga dhidi ya korona wanaporejea masomoni katika muhula huu wa pili. Omboko alimkosoa waziri wa elimu George Magoha kwa ushauri wa kuwafunza watoto chini ya miti.
And where are the boys?
Walimu wamefungua mashule jana na hawana senti za FPE katika mashule yao. Wale wa secondary pia hawana zile funding ama capitation ya wanafunzi. Kwa hivyo serikali ifike Friday wiki hii kama tayari wametuma hizi pesa katika mashule zetu. Leo hii nimepita Vialu Primary. Vialu Primary watoto niliwaona chini ya miti vile minister alisema. Nikasema sawa, walimu hao ni watu wanatii. Kwa hivyo wameweka watoto chini ya miti pale Vialu. Na ni kwa njia hata ukipita hapo saizi utaona. Lakini je, msimu wa mvua unakuja baada ya miezi 2. Hizi madarasa za Magoha za chini ya mti zitafanya kazi kwa muda gani?
Naam, hisia mseto zaendelea kutolewa.